Nakusalimu katika jina la Yesu. Jambo mahali popote ulipo. Hapa ni New Hope Fellowship Church na ndio tumemaliza ibada yetu ya leo. Vile unavyoona watu tuko hapa nje kidogo kidogo kupunga hewa kidogo, na leo niko na wageni kama kawaida, tunawaletea gumzo kanisani kila tukimaliza ibada kila Jumapili. So leo nimewaletea wageni kama kawaida waweze kutuambia kwamba hali imekuwaje siku ya leo, ibada imekuwa vipi, tumesoma nini siku ya leo, ili wawape brief of what we have learned. So niko na msichana hapa, nataka atueleze jina lake kisha atuambie kwake ibada imekuwa namna gani na amejifunza nini kutoka ibada ya leo. Karibuni sana. Tuambie jina na utuambie ibada ya leo imekuwa namna gani kwako.
Thank you so much. My name is Christine Bismarck.
Yes.
Today being on Sunday, our topic was who is in you?
Yes. Who is in you?
And Who is in you? And I've learned that in whatever you do, I will conquer through God's strength.
Yes. Yes.
And yeah.
Yeah, so kwako kwa ibada ya leo, kwako umejifunza nini siku ya leo?
Nimejifunza kuwa I can do all things through Christ who strengthens me.
Yes.
Yeah.
So kwa wale ambao leo hawakufika ibada, wewe ungependa kuwahimiza nini?
Ningependa kuwakaribisha mje hapa tushiriki nanyi. Sisi wote ni watoto wa Mungu na tunafaa tumwabudu. Tunaabudu Mungu mmoja.
Yes.
Na yeah.
Kuna vijana kama wewe sasa, wewe ni kijana?
Yes.
Ama wewe ni mama?
No, mimi kijana.
Kuna vijana wengi wanaonelea kwamba unajua kanisani ya wamama na wababa. Ungependa kuwaambia nini wewe kama kijana? Waje kanisani ama waburudike kidogo kwa nyumbani?
Kitu ya kwanza ningependa kuambia ni kuwa kanisa ni ya kila mtu.
Yes.
Kanisa ni ya Mungu. Sisi wote tunafaa tuende kanisani.
Yes.
Tumwabudu Mungu.
Yes. So kwa vijana ambao wenye wako nyumbani ungependa kuwahimiza?
Karibuni wote katika kanisa la New Hope. You are all welcome. And yeah.
So umesikia ibada ya leo imekuwa kuhusu about who is in you, yaani aliye ndani yako ni mkuu, ni mkubwa kuliko kitu chochote, ama namna gani?
Yeah.
Asanteni sana, tuambie jina kisha baadaye utuelezee ibada kwako imekufaidi namna gani.
Asante sana ndugu yangu kwa nafasi hii.
Yes.
Kwa majina naitwa Minister Vincent Nyamweya.
Yes.
Na mimi ni mmoja wa washirika wa kanisa hili.
Yes.
Na mimi pia ni mwimbaji katika kanisa hili katika kitengo cha Praise and Worship.
Yes. Yes.
Ibada ya siku ya leo imekuwa ni ibada ya baraka sana. Imekuwa ni ibada ya kufunguliwa na imekuwa ni ibada iliyo njema kabisa.
Yes.
Nashukuru Apostle Philip kwa maana anataka kutukuza kiroho na nina imani kwamba tunainuka viwango hadi viwango.
Yes.
Mimi najivunia kuwa katika kanisa hili la New Hope Fellowship Church.
Yes.
Na nimekuwa tangia mwaka wa 2020.
Yes.
Tangia wakati mimi nimekuwa mshirika katika kanisa hili.
Yes.
Na kujisemea Tangu ianze.
Yaani tangu ianze.
Na ni kweli kwamba nimeweza kukua kiroho na bado najivunia kuwa mmoja katika kanisa hili.
Yes.
Na nawahimiza watu wote wenye wanatuangalia katika mtandao.
Yes.
Na wakaribisha muweze kujiunga na kanisa letu ibada ya siku ya Jumapili na pia ibada ya siku ya Alhamisi kuanzia mchana hadi wakati wa jioni. Nawakaribisha sana na kuambia kwamba ukikuja hapa hivyo utaweza kubarikiwa kwa njia moja au nyingine.
Yes.
Shida zako utaweza kutatuliwa kwa maana mtumishi wa Bwana yu mahali hapa.
Yes.
Njoo pamoja, njoo tumwabudu Bwana kwa pamoja.
Yes.
Kama unatoka sehemu za mbali, labda unatoka mbali, usijali.
Yes.
Usijali, wewe kuja kanisani na utaweza kupangwa vile ambavyo utafika kanisani.
Yes.
Kanisa letu inapatikana katika mji wa Igare.
Yes.
Mji wa Igare. Na kanisa letu limefanikiwa kuwa na gari. Na gari liko la kusafirisha washirika kutoka sehemu, kutoka mahali pale popote pale ambapo wanatoka na kufikisha kanisani, na baada ya ibada tutaweza kukurudisha hadi pale nyumbani.
Yes.
So katika upande wa kusafiri, usitie shaka.
Yes.
Wewe njoo jiunge na sisi na yote utashughulika.
Yes. So wewe ni kijana kwako, kwa wale vijana wengine wewe unaweza wahimiza nini?
Nasema kwamba ujana ni moshi na ujana huisha. Na Biblia nasema kwamba msifuni Bwana ungali kijana, wakati unayo nguvu za kueneza Injili.
Yes. Yes.
Kwa maana miaka ijayo wakati utakuwa unafunja mifupa, ama wakati ambapo hautakuwa na meno, Mungu na wewe pia atakupigania.
Yes.
Wakati kama huu shughulika kwa Bwana, njoo katika kanisa, hubiri Injili ya Bwana, mwimbie Bwana, mpe Bwana sifa, kwa maana siku za usoni na Mungu naye pia atakukumbuka.
Yes. Yes.
Ningewasihi kwamba wale vijana wako huku nje, mambo ya dunia hayatakusaidia.
Yes.
Njooni kanisani hapa tujumuike, kama ni kuimba tu kanisani, kama ni kucheza tutacheza kanisani, na Mungu atakuinua viwango hadi viwango.
Amen, amen, amen. Vile umesikia.
Vincent ametuambia kwamba hapa kanisani tuko na usafiri, kisha baadaye hapa kanisani ukija unapokelewa vizuri sana. So kama wewe ni kijana, wewe ni yeyote ambaye anatizama hii Gumzo Kanisani, mahali popote ulipo, njoo tujumuike pamoja, njoo tuabudu pamoja, tuweze kubarikiwa chini ya mtumishi wa Mungu Apostle Philip Ooga. Asante sana na Mungu akubariki ndugu yangu. Karibu sana. Tuambie jina lako kisha tuambie ibada ya leo imekufunza nini ama imekuwa vipi kwako?
Bwana asifiwe.
Yes.
Kwa majina naitwa Everin Mora.
Yes.
Mimi ni advisor wa kanisa hili la New Hope.
Yes.
Mimi kwangu naona kwamba ibada ya leo ilikuwa ni ibada ya nguvu.
Yes.
Ibada ya leo masomo yalikuwa ni juu ya nani aliye ndani yangu.
Yes.
Kwamba aliye ndani yangu ni mkubwa.
Yes.
Na anatupa nguvu.
Yes.
Kwa majaribio yote, ukiwa na Yesu ndani yako, utashinda.
Yes. Yes.
Sasa hivi leo nataka kuambia walio nje wote kwamba wakimkimbilie Bwana, wamkimbilie Yesu, kwamba kuna ushindi.
Yes.
Hata ukiwa mgonjwa, hata ukiwa na majaribio mbalimbali, utashinda ukiwa ndani ya Yesu.
Yes.
Na waambia waingie kwa Yesu, waingie ndani kabisa, waende chini kwa maombi, waende kwa magoti, waende walindie Mungu, atawasindia mambo yote yaliyo.
Yes. Yes. Yes.
Hata ikiwa milima iko mbele yako, utaishinda kwa sababu unaomba.
Yes. Yes.
Maombi ndio kitu muhimu, maombi ndio ufunguo kwa watu wa siku hizi, kwa ulimwengu ni maombi ndio utachukua karibu na Mwenyezi Mungu.
Yes. Yes.
Asante.
So kwako kwa ibada ya leo imekufunza nini na nini?
Kwa ibada ya leo nimefunzwa kwamba Yesu akiwa ndani yako, utashinda majaribio yote, utaondoa milima yote iliyo juu yako ama mbele yako, utaishinda kwa sababu Yesu ako ndani yako.
Yes. Yes. Yes.
Ndio nimefunzwa siku ya leo na mtumishi Philip.
Yes. Apostle Philip Ooga.
Na walio nyumbani, kuna changamoto zinazowakumba huko nyumbani.
Yes. Yes.
Wakiwa ndani ya Yesu, wakiwa kanisani, hizo changamoto zote zitaisha.
Yes. Sawa, tutatamalizia hapo, tutapatana tena Jumapili ijayo hapa katika Gumzo Kanisani. Kumbuka kanisa letu linapatikana hapa hapa mji wa Igare, na kama uko sehemu za mbali unaweza piga simu ambayo nimeiandika hapa chini. Hapa chini kuna nambari yenye imeandikwa hapa, kisha baadaye utaipiga hiyo simu, alafu tutakuja, tuko na gari ambayo ya usafiri kutoka mahali popote ulipo mpaka kanisani. So utapiga hiyo namba, kisha baadaye utatuarifu kwamba uko wapi, ungependa tukufanyie nini. Kama ni maombi nitaweka namba hapa chini, kisha baadaye utapiga hiyo namba uweze kuombewa. Tuko hapa mji wa Igare na nyote mmekaribishwa. Kanisa haina umri, haina ukubwa wala udogo, na hapa ukija hapa unapokelewa kwa ustaarabu. Tukutane Jumapili ijayo. Jina langu ni Rekid, tena tuonane.